Bado tunaendelea kama LHRC tukiwa wadau wakubwa wa demokrasia tukiipa rai serikali kuleta mswada wa mabadiliko ya katiba ili kufanikisha maboresho makubwa yanayotarajiwa kama ilivyopendekezwa na wadau pamoja na mapendekezo ya ripoti ya kikosi kazi cha demokrasia cha vyama vingi iliyowasilishwa na Profesa Rwekaza Mukandala, mwenyekiti wa kikosi kazi hicho, tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na msisitizo huo, LHRC sasa imebaini masuala kadhaa ambayo ni chanya. Tunasema chanya na yale ambayo sasa tunaona kwamba sio chanya au ni hasi au ni mambo ambayo yanahitajika kuboreshwa. Kwanza, swala chanya la kwanza ni wakurugenzi wa halmashauri za manispaa, jiji na wilaya wameondolewa kuwa wasimamizi wa uchaguzi, ingawa wamebaki kuwa waandikishaji wa uchaguzi. Kwa wanaweza wakaandikisha wapiga kura, lakini hawawezi, wameondolewa kusimamia ile usimamizi wa moja kwa moja. Ni jambo chanya sababu tulikuwa tumelipigania mpaka tulikwenda kwenye Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Mahakama ya Afrika ikaamua hilo swala. Kwa hiyo hapa serikali imetekeleza uamuzi wa Mahakama ya Afrika. Pili, sheria imeweka sifa ya mtu kuwa msimamizi wa uchaguzi. Kwanza, awe hajawahi kutiwa hatiani katika shauri la nidhamu au kosa lolote la jinai. Lakini pili, awe hajawahi kuadhibiwa kwa kifungo kinachozidi miezi 6. Tatu, na hajawahi kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Kwa hiyo angalau tunajua kwamba tutapata watu ambao hawana mlengo wa kisiasa, watu ambao hawana rekodi za uvunjifu wa haki za binadamu na watu ambao hawana rekodi za upungufu wa nidhamu kwa namna yoyote. Kwa hiyo ikitekelezwa kifungu tutapata mambo mazuri sana na kuepuka mambo ya changamoto kama zile za ripoti ya CAG, kwa sababu tutakuwa tunapata viongozi ambao kweli wana nidhamu na pia hawana historia ya kuvunja haki za binadamu. Tatu, sheria imefuta swala la wagombea kupita bila kupingwa katika ngazi zote, rais, ubunge na madiwani. Na ndio ilikuwa pia pendekezo letu kwamba mtu asipite bila kupingwa, hata kama kwenye chama chake kapita peke yake, hata kama kwenye vyama vyote havijasimamisha mgombea yuko peke yake, tumpigie kura, tuseme ndio na hapana, kwa sababu sio watu wote watakuwa wanampenda hata kama amepitishwa peke yake. Kwa hiyo hilo jambo chanya pia ambalo tumeliona katika sheria hii, sheria hizi maana ziko tatu. Nne, sharti la mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume kufanyiwa usaili. Jambo jema sana kwamba haitatokea tu mtu anasema rafiki yangu, hebu njoo uwe msimamizi au uwe mwenyekiti wa tume. Au watafanyiwa usaili, wataulizwa uzoefu wao na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Ya, angalau tumeenda step moja juu. La tano, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kusimamiwa na Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Imesemwa huru. Imesemwa huru, japo uhuru wake kidogo tutaweka kwenye mambo ya kurekebishwa kule, lakini angalau imesema Tume Huru ya Uchaguzi. Kutamka hiyo tunaona angalau kuna nia ya dhati. Sita, kufutwa kwa sharti la kulipia ada ya kupata upya kadi ya mpiga kura iliyoharibika au kupotea. Kwenye mswada ilikuwa inasema kwamba ukipoteza kadi yako ya kupigia kura utalipia. Ni kama benki, ukipoteza kadi yako ya benki unalipia, wanaona kama umefanya uzembe. Lakini unaweza, majanga ni mengi, kuna mafuriko, kuna vitu kama hivyo, unaweza ukapoteza kitambulisho. Kwa hiyo isiwe ya kununua, maanake upewe tena, upeleke taarifa zako upewe tena, kwa sababu ni huduma mojawapo ya maana ya serikali kwa kuwapa watu wake. Swala la saba, mashauri ya uchaguzi kusikilizwa ndani ya miezi 6 kwa nafasi ya kiti cha ubunge, tofauti na mapendekezo la miezi 12 kama ilivyokuwa kwenye mswada. Hata hivyo, mashauri ya uchaguzi wa ngazi ya diwani yatasikilizwa kwa miezi 12 ambayo bado tunaona ni mirefu. Maanake kwa hiyo miezi 12 mwaka mzima watu wanakuwa hawana mwakilishi. Kesi inaendelea mahakamani, inaendelea mahakamani. Lakini kwa ubunge angalau miezi 6. Uchaguzi umeisha Novemba, maanake mpaka kwenye Aprili kesi inakuwa imekwisha. Kwa hiyo tunaona jambo chanya. Sasa kuna mambo ambayo tunasema yameachwa au ambayo tulipendekeza yawepo ili demokrasia iwe imara zaidi, lakini yameachwa. Kwanza, watumishi wa umma kuendelea kuwa sehemu ya tume. Miongoni mwa mambo ambayo LHRC na wadau wengi tulishauri tume kuajiri watumishi wake wenyewe ili kuipa yake na kuongeza uaminifu kwa wadau wa uchaguzi. Hata hivyo, pendekezo hili halikuchukuliwa, badala yake watumishi wa umma wameendelea kuwa sehemu ya tume. Mathalan, Kifungu cha 6 cha sheria hii imeondoa neno wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya, miji, manispaa na majiji na kuweka neno watumishi wa umma waandamizi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Pia kifungu cha 7 cha sheria kimeendelea kuwatambua wakurugenzi wa halmashauri kuwa maafisa uandikishaji wapiga kura. Aidha, kifungu cha 8 kimeendelea kuwatambua watumishi wa umma kuwa waratibu wa uchaguzi katika ngazi za mikoa. Kwa tafsiri ya kisheria ni kwamba wakurugenzi wa halmashauri kwa nafasi zao ni watumishi waandamizi wa umma. Hivyo licha ya kutotajwa kwa nafasi zao bado wanaweza kuwa wasimamizi wa uchaguzi, swala ambalo linaendelea kutotibu wala kuleta afueni ya mifumo ya uchaguzi ambayo imekuwa ikilalamikiwa muda mrefu. Swala la pili ni matumizi ya teknolojia. Katika eneo ambalo LHRC na wadau wengine wa demokrasia tulipendekeza ni matumizi ya teknolojia katika mchakato wa uchaguzi. Teknolojia ikitumika inapunguza majina kwa watu, inapunguza hata kama kuna namna ambavyo ya wizi wa kura itapungua na kadhalika. Kwa hiyo vifungu kwa mfano vya cha 12, 16 kifungu kidogo cha 5, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha pili, cha 50 kifungu kidogo cha 3 cha sheria tulipendekeza uandikishaji na uwasilishaji wa fomu za wagombea ufanyike kwa njia za kielektroniki. Hata hivyo, baada ya kupitishwa kwa sheria hii tumebaini kuwa kifungu kimepitishwa kama kilivyokuwa kwenye mswada. Hivyo vifungu cha 12, 16, 34 na 50 vimepitishwa vile vile kama ilivyokuwa kwenye mswada. Eneo jingine ni kifungu cha 166 kinachoweka takwa la matumizi ya teknolojia kuwa hiari, ambapo LHRC na wadau wengine tulipendekeza matumizi ya teknolojia kwa mujibu wa kifungu cha sheria kuwa ya lazima, lakini baada ya kupitia sheria tumebaini kuwa kifungu hiki kimebaki kama kilivyo. Haya, swala la tatu, swala la mgombea binafsi. Licha ya kuwepo kwa matumizi mbalimbali ya maamuzi mbalimbali ya mahakama za ndani na kikanda, za ndani na mahakama za kikanda zilizotoa maamuzi ya kuwepo kwa mgombea binafsi, lakini bado kumekuwepo na kusita kufanya maamuzi ya kurekebisha katiba na sheria juu ya swala hili. Kwa mfano, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu katika shauri la mchungaji Christopher Mtikila dhidi ya serikali ya Tanzania, kwa mujibu wa ibara ya 39(1)(c) na ibara ya 67(1) fasili B pamoja na masharti ya sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 1979, mtu hatakuwa na sifa za kuchaguliwa kuwa rais, mbunge au diwani isipokuwa kama ni mwanachama cha siasa. Kwa mahakama iliamuru kwamba kuwepo na mgombea binafsi na vifungu hivyo virekebishwe. Lakini pia vifungu vya 32, 50, 60 vya sheria ya uchaguzi rais na wabunge na madiwani, moja ya sifa ya kuchaguliwa mtu kuwa rais, mbunge au diwani ni lazima awe anatokana na chama cha siasa. Kwa hiyo maoni hayajachukuliwa hayo. Sisi tuna imani kwamba mgombea binafsi atachochea ukuaji wa demokrasia. Kwa sababu kuna watu wengi tu hatuna vyama. Kwa mfano, naweza kuwa sina chama kama mimi hapa. Kwa hiyo kama ninataka kugombea, maana lazima ninalazimishwa kujiunga na chama fulani cha siasa. Kwa hiyo inakuwa mtu amelazimishwa kujiunga. Yaani kwa unakuwa unakiuka haki nyingine ya mtu kulazimishwa kujiunga hata kama alikuwa hataki. Lakini pia tungeongeza nafasi nyingi sana za wanawake. Wanawake na vijana kwenye ngazi za maamuzi. Sababu sio wanawake wengi ni wanachama wa vyama, lakini pia vijana ni wachache ambao ni wanachama wa vyama. Kwa hiyo hii ingeongeza sana nafasi za watu ambao wako wachache kwenye ngazi za maamuzi. Swala la nne ni maamuzi ya tume kutohojiwa mahakamani. Tulipendekeza maamuzi ya tume ya uchaguzi kuhojiwa mahakamani kwa njia za mapitio, kwa kisheria tunaita review, au mashauri ya kikatiba constitutional petitions. Hata hivyo bado mashauri ya tume na maamuzi yake yatakuwa ya mwisho na hayatahojiwa mahakamani, wanaita final and conclusive. Kwa mujibu wa vifungu vya 36(6), 53(6) na 67(7) vya sheria, maamuzi ya tume juu ya mgombea wa urais, udiwani yatakuwa ya mwisho. Kitendo ambacho sisi tunaona kinakiuka ibara ya 13(6) ya katiba yetu wenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia mahakama kwenye shauri la Priska Chogero dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali iliamua kwamba maamuzi ya mamlaka za serikali kutohojiwa mahakamani ni kukiuka ibara ya 13(6) a ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia kitu kingine cha muhimu nadhani kinawahusu ndugu zangu wanahabari, tulipendekeza vyombo vya habari kwamba vyombo vya habari vilivyolalamikiwa kutotenda haki, labda kuegemea kwa mgombea fulani, Vipewe elekezo la kurusha matangazo kwa usawa wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi. Lakini vile vile vyombo vya habari vitumike kwa kusaidia kuboresha demokrasia. Kwa hiyo tulitaka ile nguvu ya vyombo vya habari ionekane kwenye hii miswada, lakini tumeona kwamba kifungu cha 74 cha sheria ambacho vyombo vya habari binafsi kikiwa kikieleza kwamba sio sehemu ya wajibu huo. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba vyombo vya habari vina umuhimu sana vikitimiza wajibu wake ipasavyo, na mara nyingi vimekuwa vikitimiza, lakini ni vizuri kwenye sheria ikasema kabisa visiegemee upande wowote na pia vipewe nguvu zaidi katika kusambaza habari hii ya masuala ya demokrasia. Kitu cha sita, upatikanaji wa wabunge na madiwani wanawake wa viti maalum. Moja ya eneo ambalo tumekuwa na mjadala mkubwa miaka hivi karibuni ni kwamba namna gani tunawapata wabunge wa viti maalum. Ibara za 66, 67, 76 na 78 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatoa utaratibu wa kuwapata wabunge wa viti maalum, lakini inatoa kwamba inapatikana kutokana na uwiano. Sasa licha ya ibara hiyo ya 81, pia katika hizo ibara kuipa fursa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba yaweza kuweka masharti yanayofafanua utaratibu utakaotumiwa na vyama vya siasa kuteua wabunge wanawake wa viti maalum, lakini mpaka sasa vyama vya siasa ndio vimebaki kuwa na mamlaka na hatima ya ubunge huu. Sasa changamoto ndio imetokana kunakuwa kuna kesi tunazipokea za masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya rushwa ya ngono, masuala ya nani anawekwa kwenye vile viti, masuala watu hawana sifa wanaweza kuwekwa kwenye vile viti kwa sababu labda ana urafiki fulani. Kwa hiyo bado imebaki kwamba vyama vina nguvu sana ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa mfano kifungu cha 112 kimeendelea kubaki kama kilivyo na kinakuwa kama sheria ya zamani. Sisi mapendekezo yetu ni kuwepo na mfumo wa uwakilishi, yani quota system, ambapo wabunge wa viti maalum watapatikana kwa kuchaguliwa na wananchi wenyewe kama ambavyo jirani zetu wa Kenya wanafanya kupitia katiba yao walioirekebisha mwaka fulani, sikumbuki vizuri, lakini katiba yao ambayo ni progressive sana. Hali kadhalika kifungu cha 113 cha sheria kinachohusu uteuzi wa madiwani wanawake wa viti maalum kimebaki kama kilivyokuwa kwenye muswada, ambapo napo utaratibu unafanana na ule wa kuwapata wabunge wa viti maalum. Swala la saba ni sharti la dhamana kwenye mashauri ya uchaguzi. Licha ya mahakama ya rufani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika shauri la Julius Ishengoma Francis na Francis Ndyanabo dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali wa Tanzania, rufaa namba 64 ya mwaka 2001 na 2002, mahakama ilitamka kwamba sharti la dhamana katika mashauri ya uchaguzi ni kukiuka ibara ya 13(6)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tulitoa mapendekezo kwamba isiwepo masharti ya kuweka dhamana, yani lazima ulipe pesa wakati kesi inaendelea. Sasa tukasema matajiri ndio wataweza, watu ambao sio matajiri watashindwa kuwa viongozi, lakini limebaki. Matokeo ya rais kutohojiwa mahakamani na yenyewe limebaki kama lilivyo, kwamba huwezi kuhoji matokeo ya urais mahakamani. Hii sheria moja imeisha. Uchambuzi mrefu kidogo. Hizi sheria mbili ni fupi, kwa hiyo nitazieleza kwa haraka haraka. Inakuja sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hii mambo ambayo tulitamani yawepo lakini yameendelea kubaki. Moja, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Sisi tulipendekeza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji usimamiwe na tume. Yaani iwe ni mamlaka moja inasimamia chaguzi zote. Ya, lakini swala la pili, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume waliopo sasa kuendelea na nafasi zao baada ya kuanza kutumika kwa sheria hii. Kwa hiyo tumebadilisha sheria, lakini bado tuna watu wale wale wataendelea kusimamia uchaguzi wa mwaka huu, labda na mwakani kama sheria haitatungwa nyingine. Ya, kwa hiyo bado kuna changamoto, tutakiwa kubadilisha mfumo kabisa. Lakini ya tatu ni sheria ya vyama vya siasa ambayo ujumuishwaji wa masuala ya kijinsia na watu wenye ulemavu pamoja na vijana bado imebaki kuwa changamoto. Kama mnavyofahamu, vyama vyetu vina wabunge, vina viongozi wakubwa wa ngazi za juu, watu wazima, sio mbaya, lakini Uwakilishi wa vijana uko kidogo, uwakilishi wa wanawake uko kidogo, uwakilishi wa watu wenye ulemavu ndo kabisa. Vyama vingine havina mtu mwenye ulemavu kabisa kwenye ngazi za juu za maamuzi. Kwa hiyo sheria ya vyama vya siasa ilivyowekwa haikuzingatia masuala ya jinsia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutaendelea kuwa na viongozi wale wale wa jinsia ile ile na kwa namna ile ile. Sasa nimefupisha, nadhani mtapewa tamko mtalisoma. Hitimisho ni kwamba tunatoa mapendekezo yafuatayo sasa. Kwanza, uwasilishwe mswada wa sheria utakaotoa fursa ya kufanya mabadiliko ya katiba. Bado kilio chetu sisi ni katiba, ili kuruhusu baadhi ya masuala ambayo kwa uasili wake hayawezi kufanyiwa marekebisho bila kugusa katiba. Kuna swala huwezi kubadilisha. Kwa mfano swala la tume utagusagusa, lakini hauwezi kama hujaigusa katiba. Kwa hiyo tutakuwa tumebadilisha, lakini kwa kidogo sana. Lakini pili, serikali iwasilishe mswada wa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kama ilivyoainishwa katika kifungu cha 10(1) fasili C cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Tatu, serikali itekeleze maamuzi ya mahakama katika shauri la Tito Elia Magoti dhidi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyowapa wafungwa haki ya kupiga kura. Kule tumeona kama makundi mbalimbali yametengwa, ikiwemo pia na wafungwa. Kwa hiyo serikali itekeleze hilo jukumu. Pendekezo la nne, licha ya serikali kukubaliana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria kuwa swala la Watanzania waishio nje ya nchi ya diaspora kupiga kura lina mashiko, lakini haikuwa tayari kufanya swala hili kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sheria hizi bado haziruhusu diaspora kuweza kupiga kura. La tano, kufanya marekebisho sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani ya mwaka 2024 ili kuweka takwa lazima la kufanya midahalo ya wagombea katika ngazi zote ili tuweze kuwapima na kujua nani ana sera zipi, ukiacha ile kupita kwenye kampeni za kwenye mikutano ya hadhara.